Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media? Ni kwamba Harmonize ameweza kumtambulisha mpenzi wake mpya alienda kwa jina la Brianna, na akaweza kuandika ujumbe fulani ningependa nikusomee kupitia ukurasa wake wa Instagram lisali moja lililopita. Ni kwamba Harmonize ameweza kumposti mpenzi wake mpya na kusema kwamba been waiting for this moment to tell everybody what you mean to me. I just wanna love you in this life and respect every woman like sister, friend, auntie, mom. Promise to be there for you lifetime. Welcome to my world, queen. Akaweka Brianna TZ. Sasa hapa bwana manake ameshamweka hadharani mpenzi wake mpya anaenda kwa jina la Brianna. Sasa mmoja anasema haka ukute nikadaga huko Ulaya. Haya, mwingine anasema kwamba oya kimenuka niitieni Kajala. Mwingine anasema tumkumbuke Mungu jamani. Mwingine anasema kwamba mtaachana tu utafollow wa Tanzania wenzako. Mwingine anasema kwamba mapenzi mubashara, mtoto mzuri. Mwingine anasema WCB for life wachezea na warembo, ila kwenye game tuachie sisi, ushafeli. Haya, mwingine anasema kwamba akizingua tu njoo nikupe mganga wa Mombasa umroge. Haya, mwingine anasema kwamba maisha ya mtandao ndo maana huwa unaachwa afu uanze kulialia hapa nyau wewe, au sio? Mwingine anasema hatari, ila ndugu Brianna hauna mtoto, maana kakaangu namuelewa mwenyewe. Mwingine anasema haki mapenzi wewe. Mwingine anasema kwamba this is the same thing you told Kajala, au sio? Ni kitu ambacho ulichomwambia Kajala ndicho ambacho umemwambia mrembo huyo. Mwingine anasema aha, huyu naye ataanza kuvuta mihadarati. Mwingine anasema kwa akacheka akasema una uhakika lakini kirandage. Haya, mwingine anasema kwamba mwingine akasema kwamba kumekucha. Kwa hiyo hiyo ni posti kuhusiana na mrembo mpya wa Harmonize na kwa jina la Brianna TZ. Sasa tunaona sasa hivi followers wanazidi kupanda na tunaona watu wanazidi kumfuatilia mrembo huyu kutokea pale nchini Marekani, na tunaona comment kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mmoja anasema kwamba hatari sana. Mmoja anasema oh hi girl, thanks girl, this is nice though. Haya, mwingine anasema kwamba always so bloody beautiful. Kwa hiyo wengi wameonyesha kumkubali Brianna TZ, au sio? Na tunaona kabisa kwamba mambo yanazidi kuwa mazuri upande wa Harmonize baada ya kuachana na Kajala. Sasa hivi ameamua kurudi kwa mzungu mwingine. Sasa kama ujuavyo ni kwamba watu hawana dogo na lazima kupostie mchumba wako katika peji zao, na pili mambo yazidi kwenda vizuri. Sasa kupitia peji ya Karima Story akaja kusema kwamba Harmonize akipenda anapenda kweli, mpaka kaprint t-shirt I love you na picha yake. Ni kweli kabisa, kwenye t-shirt ya Harmonize kuna picha ya mrembo huyu. Akaandika wa Makonde wa korofi wanafujo Mondi hata muweza huyu mtoto, au sio? Na baada ya hapo comment zikafuatia, kwa sababu tunaona alikuwa na mzungu Sara na walifunga hadi ndoa, na baada ya hapo tunaona wakaja kuachana. Sasa akaja akaelekea kwa Kajala, lakini sasa hivi yuko kwa mrembo mwingine ambaye ni mzungu kutoka pale nchini Marekani. Mwingine anasema kwamba haya, mwingine anasema sasa Mondi wa nini hapo? Yana muda basi ataacha tena, ina faida gani kwa taifa sasa? Mwingine anasema kwani wa Makonde si ndio alivyo? Mwingine anasema kwamba akishavuta kijiti anachanganyikiwa huyo, hatumlaumu, au sio? Mwingine anasema ila chombo kwa bila kupepesa macho ni chombo kweli kweli. Mwingine anasema da, hakuna kitu asioe kutufurahisha sisi, aoe kwa ajili yake. Mwingine anasema sasa mpaka t-shirt jamani, si ushamba huo? Kwamba kuprint t-shirt na kumweka mrembo huyu ni kama ushamba. Mwingine anasema tumeambiwa kwa kodi eti. Haya, mwingine anasema kwamba anawaibisha wa Makonde wengine. Haya, mwingine anasema nyie kwani kila posti lazima mtaje Mondi? Haya, mwingine anasema Kila akakiacha kanazidi kuwa kafupi, cheusi kibonge, au sio? Kwa nasema kila Harmonize akiachwa anakuaga anazidi kuwa mfupi. Mwingine anasema tuacheni unafiki, safari hii ameopoa pisi ya maana alafu nzuri. Ya, mwingine sema mzee wa double kick yupo town. Haya, mwingine sema nawapa miezi miwili mkataba wake na Hamo ukiisha mtajua yote. Mwingine sema hiyo ni t-shirt. Mwingine mwache apande tu maana kukanenepa utazani. Haya, kwa hapa Bongo akisema atafute mchumba hawezi kupata pisi kali sana, akipata labda kali mastori. Mwingine anasema Mondi hana shida na haya, ila anapenda kuwapa hiyo TZ hapo mwisho lo. Haya, mwingine anasema kwamba haya. Mwingine anasema kwamba Wamakonde ndivyo walivyo, yani kwa sasa ni Konde Gang wasubiri 2022. Kwa hiyo wengi wamesema kwamba Harmonize ni kama amezingua hivi kumtambulisha mpenzi wake mpya, lakini Karima Maswala anakuambia kwamba Harmonize akipenda amependa kwelikweli, na ameweza kuprint hadi t-shirt, ameonyesha kabisa ni jinsi gani anampenda, na tunaona kwenye ujumbe wake anakuambia amesubiri kwa muda mrefu kuambia kila mtu kwamba una maana kubwa sana kwangu, lakini katika maisha haya na naweza kusema nakupenda na naheshimu kila mwanamke, dada, rafiki, shangazi, mama, na nakupromise kuwa pale kwa ajili yako kwa maisha yote, au sio? Kwa hayo ndio ilikuwa ni maneno ya Harmonize. Lakini sasa tunaona hata katika peji za udaku tunaona nao pia wameweza kutoa maoni mbalimbali kuhusiana na Harmonize kuweza kuwa na mpenzi wake mpya. Wakisema penzi limeanza kukolea, swipe left, ambapo tunaona Harmonize ameweza kuprinti picha. Je, Maudoko anasema kwamba penzi limekolea na watu hapa ndani ya lisali moja msema yana muda basi, kaona Jake ana trend, kaona aingilie nyie. Msema hicho Kiingereza jamani, kwa nini lakini? Msema hata kwa Kajala ilianzaga hivi na ni swala la muda tu. Kwa wengi wanatabiri kuhusiana na Harmonize kuachwa na huyu mwanamke mpya. Mwingine anasema kwamba huyu Makonde naye kashajiona Marekani, kwani Bongo pisikali hamna, anapenda wazungu huyo naye, kwa hiyo sisi wa hapa kutufanyaje, au sio? Aya, mngesema ila tuacheni unafiki, pisi hii ni kali sana. Chinga natamani picha ya huyo dada ikae kwenye juice ya twist aweke na audio kabisa. Mngesema kidogo afanane na Zari. Mngesema ataweza kweli kulala Tandahimba huyo, yetu macho, au sio? Kweli atakubali kulala kule Tandahimba kwa kina Harmonize. Mngesema shavuka nje ni dhani kaja Kenya. Mwingine anasema kwamba anachofiri huyu kumuonyesha mwanamke yote kupenda sana, hapo ndo anapoharibu. Mwingine anasema kwamba ila huyu demu hata shoboki ila Konde sasa da. Haya, mwingine sema kwenye t-shirt tukafikiri sana, kumbe ni mrembo mwingine. Mwingine anasema Makonde kaopoa pisi kali aisee, ukitoa Kiba anafuata Makonde na wasanii wengine wenye pisi kali. Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.